Baada ya kipigo cha goli moja kutoka kwa watani wao wa jadi kwa maana ya Simba kukubali kupigwa na Yanga, Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, alikaa kimya. Wengi walitamani kusikia atasemaje mara baada ya zile mbwembwe kabla ya mchezo na mambo kama hayo. Ahmed Ally ameandika tunaumia kwa kupoteza mchezo wa dabi, lakini tunajipongeza kwa kuwa na mradi wetu wa kutengeneza timu umeanza kutoa matunda tena kwa haraka sana. Wote ni mashahidi, misimu kadhaa nyuma tulifungwa dabi na kuzidiwa kwa dakika zote 90. Jana tumeona utofauti mkubwa, tumefunga lakini tumeutawala mchezo kwa asilimia kubwa, na kama kila kitu kingekuwa sawa basi tungeshinda mchezo ule. Muhimu kwetu wanasimba, kwanza tukubali tumepoteza na wala hakuna haja ya kuanza kuhesabu tumepoteza mara ngapi. Mpira ni maisha ya duara, muda wetu utafika na sisi tutatawala dabi, kwani tumewahi kufanya hivyo. Muhimu kwa sasa ni kusahau yaliyotokea na kujipanga upya kwa vita iliyo mbele yetu. Tumebakiwa na michezo 24, nguvu yetu kubwa iwe kushinda michezo hiyo. Tumepoteza dabi, sio ubingwa, na pia tuwekeze nguvu kwenye michezo yetu Jumanne, mchezo wetu Jumanne dhidi ya Tanzania Prison. Hiyo ndicho alichokisema Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, mara baada ya kichapo cha walichokipokea kutoka kwa Da Young Africans. Bana, comments zimekuwa nyingi sana, naomba nikusomee chache usikie kile ambacho wadau wamekisema. Huyu hapa anasema, kaka, walisema umelazwa, waongo wale. Huyu hapa anasema paragrafu ya mwisho, akaweka na emoji za kucheka, akasema Simba nguvu moja mpaka mwisho. Anasema utaratibu wa mashada ni ule ule, litaanza kanisa alafu atafata mke wa marehemu. Anasema nguvu moja. Anasema kikubwa uko hai mwanangu, mengine tumwachie Mungu inshallah. Watu wako na wasiwasi na Ahmed Ally bana. Anasema semaji, mashabiki tupo tayari kuchanga pesa dirisha dogo, Faisal aje Simba. Kiukweli Simba tunahitaji wachezaji wa kuamua mechi kubwa. Faisal na Mpanzu the best. Ameandika hivyo. Sasa mimi naondoka na hiyo ya mwisho, ubaya ubwela uendelee. Ameandika hivyo. Anasema kipigo cha nne consecutive, bado tunatengeneza timu kweli. Kwa kifupi tu, hatuna uongozi wenye uchungu na dabi. Kufungwa na mtani kila siku inauma, na hasa unapokosa ubingwa inauma sana. Anasema we are in this together this Simba. Anasema Simba forever. Anasema asante kwa neno la faraja ndugu msemaji. Anasema hata slogan ya ubaya ubwela haina nguvu tena. Ubaya gani? Tunafungwa tu. Kama kuna sehemu inatakiwa tubadilike, tuanze chap. Mfano ni eneo la beki namba 2. Ameandika hivyo. Huyu anasema sahihi kabisa semaji la CAF, japo lugha nyepesi, nadhani ni tumepoteza mchezo, sio tumefungwa. Anasema tumewapakata tena Makolo FC. Anasema keep it up always, Lion King never give up, together we shine and conquer the world. Anasema paragraph ya mwisho mkubwa. Anasema nguvu moja semaji, hapo umezungumza kimpira zaidi. Asante kwa kutoa tu neno lako, nafsi yangu imetulia. Tukutane Mbeya. Anasema suala la waamuzi, semaji tia neno kabla mashabiki hatujaanza kutia neno. Sio timu inacheza vizuri, magoli yapo, ila mwamuzi anameza filimbi. Hii sio sawa, tufungwe kwa uwezo, sio makosa ya kibinadamu. Mmoja kati ya wadau ameandika hivyo. Huyu anasema niliwaambia mkishinda nitahamia, mkanitukana sana. Vipi mnapima ubora wa timu yenu kwa kufungwa goli moja na Yanga? Anasema haijaisha mpaka iishe mnyama. Anasema inshallah kupoteza dabi sio kupoteza ubingwa. Anasema let's focus on boys, left fight, let's fight for Simba, we love you, don't forget that it's a challenge and take and a win battle always. Lion King, tupo nyuma yenu, tumeona na tumeridhika. Pambaneni vijana wetu, tumejikwaa tu, tusipunguze kasi bali tuongeze kasi. Anasema hawa tumewazoea bana, kwa faraja tu mpo vizuri mno, ila Kwenye uhalisia tatizo dabi sio ya kuchonga kama zile unaenda kuchonga na Mbuni FC wenzenu kimya kimya, matokeo uwanjani. Nyie kutwa mitandaoni ndio uwekezaji wenu. Hivi mnajua tunapitia sie watembea kwa miguu mtaani na wapanda daladala. Nyie si kwenye gari zenu binafsi hamjui ya mtaani yalivyo na maumivu. Matokeo haya acha nikaushe tu nisije kutukana bure. Mimi nilikuwa nakusubiri wewe useme ndipo nilizike. Anasema bora umeamka kaka angu, hilo ni muhimu sana. Anasema unatuchanganya bana, ukifungwa unatengeneza timu, ukishinda mnataka ubingwa. Tueleze, unatengeneza timu au unataka ubingwa? Dawa anauliza. Anasema dawa yenu ni kuwanywea supu tu basi mnapoteana. Anasema kwa hiyo kipimo cha mradi wenu ni kwa Yanga. Anasema ubaya ubwela, Simba nguvu moja, hakuna kukata tamaa hadi tuue. Anasema asante sana semaji, mapambano bado yanaendelea. Anasema natamani kuongea na voice note kwenye comment, ila issue ni kwamba sikupenda Simba kwa ajili ya kumfunga Yanga tu, wala siami na Simba ikifungwa na Yanga tu. Niko hapa kwa ajili ya upendo wa dhati na timu yangu, siwezi kuhama wala kukatishwa tamaa na maumivu yoyote. Mimi ni Simba na Simba ni mimi. Nothing comes easy. We win together, we lose together. Simba nguvu moja. Anasema we will come back more stronger than before. Hii Simba naiona mbali sana, ni uzwazwa tu. Kuna shabiki wa Simba atakuwa amekata tamaa na kuambia eti ubingwa basi, wakati ndio kwanza tupo mechi ya Simba. Binafsi naamini msimu huu tutabeba makombe mawili au matatu. Kuna CAF Confederation, asema kule hakuna marefa kama Kayoko, lazima tufanye jambo muhimu. Anasema kuna watu wameanza kuwatuhumu wachezaji wetu, goli lilikuwa total wrong. Reviews video inaonyesha mpira ulitoka nje, so ilitakiwa iwe corner kick. Shame to the referees. Always for the first time in the club history, Simba tuna bonge la timu, wazee tuwe na subira tu. Asema kinachoniuma hata ile Simba bora iliyokuwa haiwezi kumfunga Yanga kama hivi. Anasema pamoja semaji letu hakuna kukata tamaa. Anasema sema nyie akili zenu ndogo sana, msipobadilika mnateseka sana. Umefungwa goli moja kwamba umepunguza idadi, very very poor. Dabi ya Simba na Yanga haijaligi nani mbovu, yoyote anagongwa. Badilikeni makolo, tutawatesa sana. Punguzeni mdomo. Mbona jana tungemaliza sare ila tukakumbuka huwa mna domodomo sana, ubaya ubwela. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi kwa kile ambacho amekisema Ahmed Ally kutokea walipofungwa na klabu ya Yanga. What's your comment pia kwa upande wako? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.